Bwana Spika, unajua hapa kwa bunge lazima tuelezane ukweli. Hatuwezi kuja hapa kulaumu Rai family eti amepewa factory eti ni mbaya, na ilihali nyinyi wenyewe muko na viongozi, muko na wabunge, muko na prime minister, muko na speaker. Mimi nataka niulize watu wa Western, wakati huyu Rai alikuwa anapewa hii kazi, nyinyi kama viongozi mulikuwa wapi? Saa hizi hao viongozi unaona, jana tumeona ama juzi wengine wameenda kutupiwa tear gas kwa factory. Asifu Rai anapatikana kwa factory. Rai alienda aka-apply kazi akapewa kama mtu yeyote yule. Nyinyi watu wa Western kama viongozi, waje kupima wananchi akili. Saa hii mnapiganisha wananchi. Ukule nyumbani tunaona wengine wanasema Rai ni mzuri, wenye wako Nairobi wanasema Rai ni mbaya. Surely lazima tuelezane ukweli.
Mr. Speaker, niko na swali. Information
Information utakubali?
Mr. Speaker, kwa majina naitwa Evans Wekesa. Mimi natoka Bungoma. Kabuchai constituency. Nzoia iko kwetu na Speaker. Mimi ni mmoja wa wakulima wa miwa. Ya Speaker, hakuna mtu wa nyumbani na mtu wa Nairobi. Mimi niko Nairobi lakini nimelima miwa eka 2 Nzoia. Shida yenye tunapitia ni sisi tunaongea, sio mtu mwingine akuje kusema watu wa nyumbani kwao wamesema, watu wa Nairobi wamesema.
Na yeye ni Mkisii.
Hiyo ndio tunasema kuna watu wanahongwa, wanapewa kitu kuja kuongea against sisi wenye tunaumia. Sasa Mr. Speaker, my member of the floor, I withdraw your statement ya kusema Waluhya wa nyumbani wanasema iko sawa, Waluhya wa Nairobi wanasema haiko sawa. Hakuna tofauti ya Mluhya ako nyumbani na ako Nairobi. Mimi niko Nairobi na nimelima miwa eka 2. Miwa yangu already iko Nzoia. Sitalipwa. So hiyo maneno ya kusema ati Waluhya wa nyumbani wamesema hivi, Waluhya wa Nairobi wamesema hivyo. Ndugu yangu, withdraw that statement and apologize to the Luhya community wenye
No, member, there's no way member anaweza apologize ama withdraw your statement. Na ni vitu tumeona kwa news. Na Nuru amesema hapa, na Nuru
Alaje?
Ni shida yako unapotaona ndugu yangu.
aka-accuse the speaker. Eti wewe ndugu, wewe order, order, wewe umeuliza swali.
Ah, si sana. Kidogo tu.
Na umeuliza information.
Kumeenda wapi?
Kitu yenye ndugu anaeleza hapa.
Ah, ni safari safari kidogo tu.
What is happening in Western?
Unajua ukiwa media saa zingine unatembea sana.
Kuna group mbili. Kuna group ya kwanza ilienda na maandamano. Order, sikiza, si umeongea? Si umeongea? Huyu ndugu yake anaongelea group ya kwanza yenye ililidiwa na nani?
Raila.
Natembeya. Ilienda kule ikaandamana, sio? Kuna group ya pili yenye walijiita hao ni wananchi. Walikuja wakisema wao hawana shida. Hiyo ndio kitu yenye ndugu yangu anaongelea.
hiyo ndio
Order, order. Sasa hapa hawezi
Waluya wananga
sawa Mr.
apologize ama afanye nini?
msimamo.
Na hapo ndio nimeclarify, hakuna Waluhya wa nyumbani, hakuna Waluhya wa Nairobi na hakuna Waluhya wamekubali. Hakuna.
Waluya wanapandanga double chance sana. Hao Waluya
Bwana Spika,
Order, order, order.
order.
Wewe
Bwana Matia,
kuna swali pale.
Asante sana Mr. Speaker. Member amesema vizuri ya kwamba Rai aliapply kununua kampuni, Mr. Speaker. So mi nataka kuuliza member, kwani kuna sheria, kuna mahali sheria inasema ya kwamba tuko na application ya kununua kampuni, Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya?
asante sana Bwana Spika. Unajua hapa tuko kuelezana ukweli, sio pang'ang'a. Nimesema Bwana Rai tusikuja hapa kumkemea ama kumkejeli ama kumwambia aende. Kuna yule mtu ambaye amepea Rai kazi. Mbona mkuje hapa mseme huyu mtu, kwani mnamuogopa? Rai ameenda kama mtu yeyote pale kwa apply, ikafanywa leasing, akapewa kazi ya kulani hiyo kampuni. Sasa nyinyi mko na viongozi, mko na prime minister, mko na Wetangula, mko na Atwoli, mko na kina Natembeya. Si mkae pamoja muamue hizi factory zenu zinakaaje, badala ya kupiganisha wananchi.
wako nataka. Ni ukweli, ni ukweli,
Mtu wako Nairobi hapa anasema Rai ni mbaya, mtu wako nyumbani anasema Rai ni mzuri.
na wote ni Waluya.
Sasa tutaamini nani nyinyi Waluhya?
Hey, order hapa.
Bwana, discuss maneno ya Wakisii.
Bwana, sisi hapa Hatuwezi tatua shida ambazo viongozi wenu wameshindwa. Sisi tutatatua hizo vitu. Wetangula na Mudavadi wanajua kabisa Rai amepewa kazi. Huyo anaitwa Natembeya na Eugene na Malala wanajua Rai hajapewa kazi. Surely mnaelekea wapi kama jamii ya Western? Endeni mkalishe jamii wa viongozi wenu chini, muambie nini inastahili kufanywa, sio kupiganisha wananchi. Mwingine anatuambia hapa ati ataenda kuchoma miwa, na ukiangalia ana miwa, anaenda kuchoma ya nani?
Nuru wako nayo bwana.
Unaenda kuchoma miwa ya nani jameni?
Yeah, right.
Rai mwenyewe ana miwa. Rai Kenya na Rai ni factory. Miwa ni nyinyi mnaleta. Wewe unaenda kuchoma kitu inasomesha watoto. Speaker, saa zingine ukiija hapa kwa floor, ongea vile vitu iko sensitive, mtu anaweza reason ama anaweza fikiria. Huwezi kuja kwa mic kuambia watu eti naenda kurudi kuchoma miwa nyumbani. Utapigwa viboko urudi Nairobi wewe. Bwana Speaker, lazima tuelezane ukweli. Mada ya pili, nimeona mtu leo amezindua party. Na mimi ndio naambia Wakenya tuache kutumiwa na wanasiasa. Wewe jiulize, mbona Wamunyoro amezindua party? Interest yake ni gani kwa kuzindua party? Mimi kama Mkisii sitakubali kuenda party ya wakabila. Sasa hii wanatuambia wao ni wengi. Wao ndio wanasemeki mtu akuwe president. Eti yeye ndiye atameki mwingine akuwe one term. Hiyo ni party ya ukabila. Sisi kama Wakisii hatuwezi enda kwa party ya wakabila. Kazi yao tu ni kutoa Ruto, hakuna changa ingine. Ajenda ni kutoa Ruto. So
Hiyo uko sawa na Wamunyoro.
umetoa Ruto, so what? Tunataka wale viongozi wako na ajenda. Tunatoa Ruto, tutafanya hii. Tunatoa Ruto, tutafanya hii.
Ajenda ni gani? Ajenda ni
Lakini sio kutubeba eti nikisema mnasema one term. Nikisema mnasema one term. Stupid. Bwana Spika, mimi mtu wa mlima namwambia for free.
kwani Migori kuna bunge bwana?
Mambo ya ukabila hatutaki hii Kenya.
Ionekani hata kwa social media.
Ndio sisi kama Wakisii, kama tutasimama urais, tutasimama kivyetu. Na hatujapembeleza mtu yeyote atupigie kama hutaki kaa na kura yako. Bwana Spika, Wamunyoro wanatubeba akili vibaya. Sasa hii ameenda kuzindua party tena marisasi nalia nje. Surely hii ni drama gani? Wewe unataka kuongoza Kenya na hii drama?
Malisa bwana.
Bwana Wamunyoro, kindly peni rais wakati afanye kazi yake. Ikifika wakati wake aende nyumbani kama itafika. Mambo ya kuja kugonganisha watu, kuleta ukabila, sisi hatutaki kama Wakenya. Sana sana Wakisii.
Yes, Speaker, swali.
Nikimalizia
Kwa swali gani tena?
Wakati.
Oda, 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 oda.
mara ya mwisho, mimi nataka nimupongeze Rais William Ruto kwa kumaliza hii mambo ya ushetani na Freemason Kenya. Hao watu wafungiwe hiyo nyumba kabisa, sababu zao ndio mtajua shetani atawali Kenya. Ruto kula hii shetani mpaka umaliza hata nguo kabisa. Hatutaki mambo ya Freemason Kenya, si wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Hiyo vitu ishindwe na pepo mchafu. Na mimi nasema hivi, kuna mtu mmoja na mtakuja kuona, na huyu mtu atakuja kusimama urais, yeye ndio mkubwa ya Freemason.
Nani?
Nitakuja kumsema hapa na tunamuona, maana
Sumseme sai.
Nani?
anatuambia ukabila, maana nini, tunakujua na tunakuonea itini.
Ni nani huyo?
Anajijua. Nitamsema siku nyingine.
Ni Matiang'i ama nani?
Thank you very much.